Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu, na wabariki katika jina la Yesu Kristo. Kitu kimoja ambacho Roho wa Mungu amekuwa akinisukuma mara kwa mara kuambia ulimwengu na wewe unayenisikiliza. Adui shetani amefanikiwa kukamata akili za watu, fahamu za watu. Adui shetani amewapiga giza. Watu wamesahau kusudi la wito wa Mungu kwenye maisha yao. Kanisa limesahau nafasi yake kama kanisa. Kanisa limejisahau linatakiwa lifanye nini na nini tumeagizwa kufanya. Neno la Mungu ukilisoma vizuri, maagizo ambayo Bwana Yesu Kristo alituagiza tuyafanye sio tunayoyafanya wala kanisa linalofanya. Ni wachache na ni makanisa machache yanayofanya sawasawa na Yesu alivyoagiza. Bwana wetu Yesu Kristo wakati anapaa kwenda mbinguni alisema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Yesu alisema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, nikiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiwakumbusha yote niliyowaamuru. Yesu Kristo alisema kwamba na mataifa yote watahubiriwa Injili ya toba na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu Kristo akatuagiza kwamba na katika kuenenda kwenu hubirini mkiwaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Na nyakati ambazo tupo ni nyakati za hatari na ni nyakati za mwisho. Yesu alitoa angalizo akasema, nyakati za mwisho zitakuja roho zidanganyazo, mafundisho ya upotofu. Mimi ninavyoamini na nilitegemea kwamba sawa, kila mtu Mungu amemwita katika eneo lake, lakini lengo kuu ni nini? Ni kwamba tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Nilitegemea kipindi hiki injili ingekuwa ni ya kuwageuza watu mioyo wamrudie Mungu, mataifa warudi kwa Mungu. Leo hii uamsho wa watu kuokoka ndani ya nyumba ya Mungu umekuwa mdogo. Leo hii uamsho wa watu kubatizwa umekuwa ni mdogo. Leo hii ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu zimekuwa adimu, mpaka mtu sasa imefikia mahali akiangalia ibada zinavyoenda anachanganyikiwa, yaani haelewi wa kweli ni upi, wa uongo ni upi, kwa sababu kinachofanyika ni nje na maagizo ya Mungu. Leo hii Ukristo, imani ya Kikristo inaonekana imechanganyikiwa kwa sababu ya imani na mafundisho potofu. Lakini Bwana Yesu Kristo alitoa direction na maelekezo kwamba tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wakati shetani na dunia iko bize kuvuna watu kuwapeleka kuzimu, Ukristo na dini sasa zimegeukia kwenye mambo ambayo hayana msingi wowote. Kanisa linaanza kushindana na serikali, watumishi wa Mungu wanaanza kushindana na serikali, wanashindana na siasa, wanajiingiza kwenye siasa, wakati lengo la kanisa na Yesu Kristo alichotuagiza ni tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sawa, kanisa lina nafasi ya kukosoa na kuonya, lakini ni kwa hekima, lakini ni kwa utaratibu. Sasa mimi sipo huko, nataka kuambia nini basi? Kuzimu imefanya bidii kubwa kukamata vijana, kulikamata kanisa, kulitumbukiza likiwa hai kuzimu. Nyimbo za kuzimu, mavazi ya kuzimu. Shetani ameweka hamasa na uamsho mkubwa kwenye mpira, kwenye mziki. Vijana wamepotelea huko. Leo hii ni ngumu sana kuandaa mkutano wa Injili ukapata mkusanyiko mkubwa wa watu, tofauti na Simba na Yanga au timu za mpira zikiwa zinacheza zinapata wito, kwa sababu shetani amevuvia nguvu, amevuvia roho ya upotevu, ili kwamba Yesu Kristo atakapokuja kwa ghafla watu wote wajikute wamebaki. Nataka kukwambia kanisa liamke usingizini, lisome majira na nyakati ambazo tupo, kwamba tupo katika nyakati za hatari mno. Ni nyakati ambazo inabidi tuwe makini, sio wakati wa kulala. Huu sio wakati wa kuangalia baba yako wa kiroho, mjomba mama yako wa kiroho anafanya nini. Ni wakati wa kuliangalia neno la Mungu limesema nini. Hiki ni kipindi ambacho inabidi uwe makini. Wewe kama umepata neema kulijua neno la Mungu na kumjua Mungu, ukiona hauelewi kama kanisa, wewe simama wewe kama wewe, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Tafuta penye unafua Mungu na penye neno la Mungu, haijalishi hapo 20 10, sali hapo.
Sasa hivi imani zimechanganyikiwa, usipokuwa makini utamezwa humo humo moja kwa moja. We angalia sehemu ambayo utakatifu na injili ya kweli ya Mungu inahubiriwa, kaa hapo uchungwe. Ukiona uelewi kabisa, ikiwa umepata neema kulijua neno la Mungu, simama wewe kama wewe, kazi iende mbele. Yesu hawezi kukuacha kwa sababu wokovu ni wa mtu peke yake. Tutoke gizani. Nyakati ambazo tunaelekea ni nyakati ambazo kanisa limelala usingizi mzito, halina habari kama Yesu Kristo anarudi, hawana habari kama unyakuo umekaribia na tupo kwenye nyakati za mwisho, hawana habari. Watu wamepotea kabisa katika mahangaiko ya dunia hii. Kwa hiyo sasa nakuja kukukumbusha, amka, Yesu Kristo anarudi.